Naitwa Cotrida Ntuke Kagaruki, mkurugenzi mtendaji wa Koti Company Limited, pia ni founder wa Koti Company Limited. Tumepatiwa mafunzo mazuri sana ambayo yatatusaidia kuendelea kusimamia na kuratibu biashara zetu. Sisi kama wafanyabiashara tukikaa peke yetu, tunaweza tukafikiri tunaelewa, kumbe kuna maeneo ambayo tunapata vikwazo mbalimbali. Lakini tunapokutana na hao wataalamu ambao wana fani mbalimbali za kutusaidia, inatuwezesha. Kwa mfano kama leo tumekuwa na somo zuri sana kuhusu utawala wa fedha. Utawala wa fedha, kusimamia mradi, kuwa na mpango mkakati ya business plan, sio tu kujiendea tu, na matumizi mazuri ya hiyo pesa ambayo tutakuwa tunatumia tunaitumiaje. Lakini pia kama wanawake na wajasiriamali tumekuwa tukihudhuria pia semina mbalimbali. Sasa tofauti hii semina imekuja kivingine. Kwa sasa watakuwa wanafanya personal coaching, watakuja kwenye biashara zetu na kutembea pamoja, kuangalia ni wapi tunafanya vizuri, ni wapi tunakosea, ni wapi to improve nini.
Leo tuko hapa pamoja na ADC tukikaa na wanawake kwa sababu Equity Bank tulianzisha dirisha la wanawake mwaka huu mwezi wa 5, na tunaelewa mahitaji ya wanawake ni zaidi ya pesa. Kuna wanawake wana pesa lakini wana changamoto. So sisi kama Equity tuko kwa ajili ya kuhakikisha wale wanawake zile pesa tunazowapatia wanafanyia mambo ya maendeleo ya kukuza biashara zao. Kwa sababu pesa wetu wengi wakipata pesa, kwa kuwa hawakuwa na elimu ya pesa, wanajikuta wanaingia kwenye madeni, badala ya zile pesa kuwasaidia zinaleta matatizo. So sisi tunawapa elimu ya fedha na uwekezaji, namna gani ya kuweka malengo, kuweka bajeti, namna gani wanaweza kujitenganisha wao na biashara zao, namna gani wanaweza kusogea kutoka pointi moja kwenda nyingine kupitia biashara walizokuwa nazo. Haya yote yanafanyika na Equity Bank, na ikiwa kama ni eneo la kuendelea kuwasisitizia wanawake waendelee kukua kiuchumi sawa sawa na mipango yetu katika dirisha letu la Mwanamke Plus.
Tunachoangalia zaidi ni kuhakikisha kwamba zile biashara zinakuwa endelevu ili ziweze kurithishwa kwa vizazi na vizazi. Kwamba leo mimi kama mwanamke nimeanzisha kampuni yangu, hii kampuni yangu inatakiwa iendelezwe kwa vizazi na vizazi. Hapo ndipo ambapo tutaona maendeleo katika nchi yetu. Na ni kwa nini hawa watu wa Africa Guarantee Fund wamekuja na hii program? Ni baada ya kufanya study kwa Afrika nzima na kuona kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa mabenki kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati, hasa wanawake. Na kwa Tanzania ukiangalia ni kwamba asilimia zaidi ya 90 ya biashara ziko katika biashara ndogo, size ya biashara ndogo na za kati. Lakini mchango katika pato la taifa ni kati ya asilimia 27 mpaka 35, ambao ni ndogo sana. Kwa sababu kama wengi biashara nyingi zaidi ya asilimia 90 ni hao wadogo na wakati, inatakiwa pia mchango wao katika pato la taifa uwe ni mkubwa zaidi. Sasa tunafanyaje kuweza kuwanyanyua ili waweze kufikia hicho kiwango cha juu katika kuchangia pato la taifa, ambapo pia watatoa ajira kwa watu wengi, wataweza kutunza familia zao, biashara zitaendelea vizazi na vizazi. Ina maana ni kwamba lazima tuangalie zile changamoto wanazozipata tuweze kuzitatua. Kuna eneo ambalo linafanywa na serikali, lakini kuna eneo ambalo wadau wengine kama sisi lazima tuchukue na sisi hatua za kuhakikisha kwamba tunawasaidia hao wajasiriamali. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa fedha tumeona kwamba tuingie katika eneo hili tukishirikiana na hao wadau wenzetu ambao ni Equity Bank Tanzania pamoja na Africa Guarantee Fund kupitia AFAWA program, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa wanawake waweze kukuza biashara zao na waweze kupata mikopo.
Katika hali ya kawaida, wafanyabiashara wengi sana katika utafiti uliofanyika wamekuwa wanakosa elimu ya fedha na elimu sahihi ya biashara. Sasa tumeshazoea taasisi nyingi za fedha, mashirika mengi yamekuwa tukiendesha semina kwa ajili ya wafanyabiashara, ambapo kwenye zile semina nyingi unakuta ni semina ambayo inafanyika labda kwa siku moja tu, lakini kiuhalisia ndani ya siku moja mtu hawezi akaijua biashara A to Z. Kwa hiyo sasa, kwa kutambua hilo, Benki ya Equity kwa kushirikiana na madaktari wetu hawa wa biashara ADC Tanzania, chini ya mpango mkakati wetu ambao tuko nao tunafanya na African Guarantee Fund chini ya program ya AFAWA, tukaona tuanzishe mafunzo ya vitendo. Leo hii utakuta kwamba mtu anayechukua masters ya biashara anasoma mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Mtu anachukua degree ya biashara, ukienda hapo labda chuo cha elimu ya biashara miaka mitatu. Alafu leo hii mfanyabiashara mtaani unataka umfundishe ndani ya siku moja, umfundishe vitu vyote, sio kweli. Kwa kama benki tukaona basi tuje na program maalum ya kuwachukua kwa kuanzisha darasa la mafunzo ya vitendo ambao tutaenda nao hawa watumia ambao tunaanza nao kwenye program kwa kipindi cha mwaka mzima, ambapo tutaingia katika biashara zao kuangalia kuna mapungufu gani ambayo yanatakiwa tuweze kuyarekebisha, kwa sababu sio wote ambao wanahitaji mkopo. Mtu mwingine anahitaji tu elimu ya masoko, mtaji anao. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tutaenda tutapita kwa mfanyabiashara mmoja baada ya mwingine, tukiendelea kumfundisha. Ni kozi ya mwaka mzima ambao lengo letu mwisho wa siku huyu mtu aweze kukopesheka. Kama alikuwa hana vigezo vya kukopesheka, aweze kukopesheka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.